Kusaini mkataba kati ya hospitali ya St. Joseph na wenzetu wa Kilimanjaro Search and Rescue Services. Hizi ni huduma mpya ambazo wenzetu wameleta vifaa mbalimbali pamoja na helikopta ili panapotokea matatizo kwa wale ambao wamepanda mlima, wamepotea, wameugua ghafla, wamezidiwa, dharura ya aina yoyote, kuna nafasi ya kwa haraka kuwatafuta, kuwachukua, kuwaleta kwenye senta hii. Sasa ili huduma zao ziende sawasawa, wamechagua mahali ambako ni senta sahihi. Wataongeza vifaa hapa, watahakikisha kuna aina ya fulani ya watu watendaji kwa huduma yao, lakini pia wakishirikiana na hospitali yetu ya St. Joseph. Kwa hiyo taarifa nilizonazo hapa tulipo ni moja hapa juu ni sehemu ambayo watafanyia shughuli zao, lakini walishafika pia kwetu, kwa hiyo tunawatambua, wamejisajili kiserikali kwa ajili ya kutoa huduma hiyo. Sasa kama nilivyoongea, hii ni huduma ambayo sio huduma tu tunayo tamani kuwa nayo tu, ni huduma ya lazima kabisa. Kwa hiyo sasa kuna changamoto moja, waliomba kutumia kiwanja cha ndege cha Moshi. Wote mnafahamu ni kiwanja cha siku nyingi, lakini kimo na kwenye chenyewe kwenye mipango ya serikali, na siku za karibuni kumekuwa na sio tuna mazungumzo, tuna makubaliano na Benki ya Dunia. Lakini mtakumbuka mwaka jana ilikuja kamati pia ya Bunge inayoshughulikia masuala hayo ya viwanja vya ndege. Kwa hiyo tayari kuna utaratibu mzima wa serikali, ni mahali ambako patafanyiwa kazi ili paweze kutumika vizuri zaidi. Lakini kwa sasa wameingizwa kwenye utaratibu ambao unawahitaji wa ushindani na wengine ili kukubaliwa kutumia huduma za kiwanja kile. Ndio tunalisimamia sasa likamilike ili iwe na maana nzuri zaidi. Kutokea changamoto mlimani, mtu anashushwa kwenye kiwanja cha karibu na magari kutoka hapa kiwanja chetu cha Moshi cha ndege kuja kwenye hospitali ni karibu zaidi. Ila kwa dharura wamelazimika kutumia kiwanja cha Kilimanjaro International Airport KIA kwa sasa. Kwa hiyo wameanza kuleta vifaa vyao na wameanza kufanya shughuli zao.
Kuwa active, kwa sababu kama wanapokuja investors wakubwa namna hii, na tumesikia hapa kwenye maelezo yake ni kampuni kama ya pili duniani kwa service hii. Kesho kesho kutwa zitakuja kampuni nyingine. Kwa hiyo mimi niombe serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi ianze sasa kuipa kipaumbele Moshi Airport, na si kwa maslahi tu ya Moshi, lakini ni kwa maslahi ya taifa. Service hii inaenda kuongeza ujio wa watalii mlima Kilimanjaro ambao ni moja ya chanzo kikuu cha mapato kwenye taifa. Kwa hiyo niombe sana wahusika na hasa wizara iweze kuangalia kwa kampuni hii ambayo imejiinvest kwenye kutoa huduma hii kwamba iweze kufanikiwa kwanza kwa kwanza, maanake najua mchakato wa ukarabati wa Moshi Airport uko on the way, lakini in the meantime rescue haisubiri, rescue inatakiwa kila siku. Sasa in the meantime waweze kutumia Moshi Airport, na hata kama kuna vikwazo vyovyote viweze kwanza kuondoka na waweze kutumia ili tuweze kuwahi fursa hii.
Nilikuwa naogopa tukienda, mimi napokea wageni, wanasema itakuwaje nikiumia huko mlimani, nani anakimbiza na nakimbilia wapi? Sasa tuna uhakika wa mahali pa kwenda na tuna uhakika na wataalamu. Hiyo ni faida moja kwao. Kwetu sisi wanakuja wenzetu waliobobea kuhusu kuwahudumia hawa watu ambao wanapata shida katika, natumia Kiingereza hapa, high altitude complication. Sasa watakapokuwa wao wanawahudumia, sisi kama staff wa St. Joseph hatuko mbali. Na medicine ni kitu ambacho kinatembea, it's not a static thing.
Two, and depending on the need, our forecast predicts four helicopters in total.
So your investment, how do you think it's going to generate income to your company and in order to improve the Of income to the company Tanzania?
The only thing that is keeping us from saving people's life. That is why I'm here. I've dedicated my life to save people on Mount Kilimanjaro and Mount Meru.
Apart from investing here in Kilimanjaro, do you have investment like this in any other country?
No, I have done a lot of other kind of investments, but not this. I'm an entrepreneur. When I see an opportunity, I always find a way to make it happen.
So what your advice to the government of Tanzania in order to renovate their airport they have here in Moshi in order for you to get a good service?
No, I was promised a lease agreement in December 2016 for an empty hangar in Moshi Airport. The hangar has been empty since December 2016, and somehow the lease agreement is lost. We just need that brought to our attention so we can sign it, we can move in our helicopters and start our operation. That's my only advice.